Anasema ukitaka umbea utafute, ukitaka udaku utafute. Nami nimekuja huku kitaani kutafuta umbea ambao kule Instagram ulitrendi sana sana. Nimekuja kupiga stori na wananzengo kama kawaida yangu. Mimi umbea so Insta tu, mpaka kitaani huku nakuja sasa. Mliona ile clip ya Wema Sepetu aliyomfanyia mama yake interview, mama yake Kanumba, kuhusiana na kifo cha Kanumba, akawa amemuuliza. Watu wengi sana walijiuliza, hivi kwa nini Wema kaamua kuuliza swali kama hilo? Kana kwamba alikuwa hajui nani aliyefanya kile kitendo. Mbea nikalinyaka hilo. Nikasema wapi wewe Instagram siwezi nikalimalizia huku huku. Na kuja kitaani kwa wananzengo kupiga nao stori, watuambie walionaje lile swali la Wema kumuuliza mama Kanumba, je, kwao ilikuwa poa au
Wema atakuwa sio mtu mzuri sana. Kwa kutokana na yeye kama kashamshinda maisha yake, kashamshinda, asimfagilie mwenzie kumtafutia balaa, inakuwa ipendezi. Yeye kama shamshinda, yamshinde yeye. Mpaka dakika hii kwanza ana mpango wote. Kwanza kashafulia, ana mbele wala nyuma, ana damu wala maji. Kimfano. Sasa kwa nini amfagilie mwenzie amtafutie balaa? Haya matatizo tayari yashatokea, yashakwisha. Yeye anafagilia kitu gani? Kama yeye Diamond kashamshinda basi atafute bwana mwingine akamtafutie huko awe na yeye mwingine. Diamond kwanza hamtaki. Na sasa hivi ana mwanamke wake mpya katoa barua na Diamond mimi mwanangu. Mimi mama yake mdogo.
wewe mamake mdogo na Diamond.
Yeah, okay. Mama yake mdogo wa Diamond. Na wanaokutana kina Momo, sijui kina nani, wote ndio watoto wangu, madada, baba mmoja mama mmoja. Mpaka sasa hivi ndio kwenda kumchukua sijui Duchu huyo Duchu, sijui ndio anataka kumtoa barua na mahali anataka Zuchu wewe.
Zuchu. We, kumbe mama una siri nyingi. Wewe umesikia wapi hayo mambo?
Sasa mimi si mwanangu, kwa nini sijue?
Hey.
Harusi karibu inafanyika, kampangia nyumba pale Koma Koma.
Wapi hapo? Zuchu kapangiwa nyumba Zuchu.
Ndio. Na gari kamnunulia.
Ha?
Kamnunulia milioni 10, akasema hii gari ya kimaskini rudisheni, mimi namnunulia gari ya kifahari. Kamnunulia gari ya kifahari. Mwanangu anamuoa Zuchu.
Makubwa jamani, kumbe kuongea na wananzengo kuna raha yake. Mimi nilikuwa sijui kama Zuchu anaolewa ati. Kwa hiyo nahisi haya Wema kufufua makaburi ya Lulu ni kwamba kwa sababu wanaume wanamkimbia kimbia kama vile Diamond na wengine ambao alishawahi kuwa nao.
Tatizo anamkosi. Akaoge dawa. Amtafute mganga. Ajitahidi sana. Nia na mazumuni. Sababu gani? Kwa nini anamkosi namna hiyo? Sababu Diamond unajua katika superstar yake sasa Wema Sepetu ndo alimsaidia sana. Kwa nini kamgaili? Kisa na mkasa kitu gani? Wema Sepetu, kaa mbele ya nyuma, supika usikize dansi. Imekula kwako. Ndio maana ulikuwa na mwili mkubwa umepunguka na bado. Kwa nini umekuwa portable kama Zainabu Aruda? Una damu, una maji. Kisa na mkasa kitu gani kuwanyanyasa watoto wenzio? Kamnyanyase mama yako ndio tutakuona yeye kule bingwa. Tena shujaa kabisa. Lakini sio kunyanyasa watoto wenzio kisa na mkasa kitu gani? Sio vizuri namna hiyo, vibaya, dhambi. Mungu hapendi. Kama maisha yamekushinda nenda kanisani kwa swali, au kama Muislamu nenda msikitini kwa swali, mwanangu, chonde chonde cha Mola.
Mimi kwa upande wangu sijakifurahia kwa sababu vile vitu vimeshapita, vimeongelewa, kama adhabu ilitolewa na mtu akaitumikia. Lakini leo vitu vinakuja kufufuliwa, si wenyewe binadamu tumeshangaa. Kwa upande wangu mimi sijaipenda kwa sababu siri ya kifo cha Kanumba anakijua yeye mwenyewe. Kwa sababu yule Lulu ilimtokea kwa sababu alikuwepo eneo la tukio, lakini siri ya kifo Mwenyezi Mungu ameiweka ni siri ya mtu mwenyewe.
Ndio, wewe unahisi ni kwa nini Wema kaamua kufanya hivi, kaamua kuchokonoa visivyochokonoleka?
Sijajua kwa nini ameamua kufanya hivi, labda kwa maslahi yake binafsi, yeye mwenyewe ndo anajua.
Wengi wanasema kwamba amefanya hivyo ili kipindi chake kitrendi. Kweli jamani?
Sijajua.
Makaburi mimi na mind. Yaani kwa sababu kitu kishapita, mtu huwezi tena ukaja kukizungumzia.
Una mind?
Hata yeye mwenyewe. Yaani ufanye kosa sasa hivi, afu ipite miaka 10 mtu anakuja kukumbushia. Bwana, kumbuka kile kitu kilichokiiba siku fulani kile. Mwenyewe kuliaje ndani ya moyo wako.
Nitajisikia vibaya, si kama hivi Wema unaona juzi alivyokumbuka. Nani aliyemuoa mwanao?
Nimesikia, nimeiona ile kwa sababu yeye kama yule mzazi hawezi kumwambia maneno kama yale pale. Kwamba yeye Elizabeth alifanya hivi, Mwanao Kanumba haileti picha nzuri.
Kwa lile swali lilikuwa sio zuri.
Kipindi chake ni cha mapishi, kwa nini anahoji watu maswali kama yale? Mwenyewe sijapenda.
Wewe unahisi ni kwa nini Wema kaamua kuuliza swali kama lile?
Mshenzi anatafuta watu wagombane. Sababu sio swali anatarajia kuhojiwa sehemu ile.
Anatafuta sehemu.
Yeye hana mamlaka ya kumhoji mama yake Kanumba swali kama lile. Yeye maswali yake ni ya upishi basi. Afundishe watu kupika basi, lakini swali kama lile sio zuri.
Ila kuna tetesi ambazo zinaendelea huko mitandaoni kwamba Wema ameuliza vile makusudi kutokana na kuwa Lulu anavaa sana kuliko Wema na anapendeza. Hii inaweza ikawa kweli?
Kweli.
Kwa nini kweli?
Sioni muonekano. Physical appearance. Wewe muone Wema alivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo alikuwa na mvuto.
Sasa hivi
Sasa hivi kwa mimi sioni kama ana mvuto.
wao unaongelea vipi hili swala?
Mimi niko pamoja na ndugu yangu bwana. Wema amekosea, hakupaswa kumuuliza hivyo Mama Kanumba. Na kwa inavyoonekana kweli Lulu yuko juu sasa hivi. Kwa kuvaa, yuko juu.
Au anamuonea gere, si unajua anaolewa na majizo.
Hamna, hilo siwezi kuongelea mimi, ila kiukweli tu kwa muonekano kwamba Lulu.
Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Naitwa Maye Kidoti, dada wa taifa, na leo nimetoka kiuswazi zaidi. Tukutane katika kipindi kingine tena cha Wananzengo.